Asubuhi ya hii leo Julai 20, 2023 kumeibuka taharuki ya ajali ya ndege katika Ziwa Victoria jirani na uwanja wa ndege wa Bukoba, ikiwa ni miezi 10 tu tangu ilipotokea ajali nyingine mbaya ya ndege ya shirika la Precision Air katika eneo hilo hilo. Kwa mujibu wa taarifa na video zilizosambaa mitandaoni, ajali hiyo ya ndege ndogo ilikuwa na watu wawili ambao wote ni marubani, lakini hakukuwa na uthibitisho wa tukio hilo. Ili kupata undani wa tukio hilo, Global TV tumezungumza na mkuu wa wilaya ya Bukoba, Erasto Sima, ambaye amekiri kutokea kwa tukio hilo na kwamba kinachoendelea kwa sasa ni zoezi la uokoaji.
Bado zoezi la kuitoa inaendelea.
Pengine lilikuwa ni zoezi la majaribio au ni hitilafu ambayo imetokea?
Sisi tumesikia tu tukakimbia kuja hapa. Tulichosimamia ni uokoaji kwanza. Hizi taarifa tutazijua tu baadaye. Zinaendelea vizuri. Walikuwepo wawili wameokolewa vizuri, hawajapata madhara yoyote. Tunaendelea kushughulikia tu kuitoa yenyewe. Iko pembezoni, sio mbali, lakini sehemu ya injini ya mbele ndio imegusa kwenye maji sana.
Na pengine ndani ya ndege hiyo kulikuwa na abiria wangapi, watu wangapi?
Walikuwepo wawili, sio abiria, lakini ndio wenyewe waliokuwa marubani wawili.
Na wametoka salama?
Wote wako salama, na wako tu hapa hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.